Oya, Imani na Selina. Oya, oya, oya. Selina kweli, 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 kweli Selina. Selina kweli, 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 kweli Selina. Imani na Samia. Oya, oya, oya. Imani na Samia. Oya, oya, oya. Samia kweli, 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 kweli Samia. Samia kweli, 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 kweli Samia.
Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala!
Sisi kama jumuiya ya wazazi kata ya Moivo tumesikitishwa sana kusikia kwamba diwani wetu Selina James Mollel hajachukua fomu mpaka leo. Kiukweli ilituuma sana, hasa sisi kina mama ambao tunabeba michicha kukimbia nayo ili ngalau watoto wetu wasome. Watoto wetu walikuwa wanaenda kilomita 3 kwa ajili ya kwenda shuleni. Selina James Mollel ameingia madarakani, ametuletea shule yenye kiwango, shule ya sekondari ya Moivo. Watoto wetu wote, ukichukua shule ya Moivo mfano, Moivo shule ya msingi, watoto 100 walifaulu na wanasoma kwa sasa hivi. Aliyefeli ni mtoto mmoja tu ambaye alikuwa hataki kwenda shuleni. Hiyo tunajivunia, maana ni matunda ya Selina James Mollel. Lakini sambamba na hilo, Selina James Mollel aliweza pia kutuletea jengo la mama na mtoto. Sasa hivi hatuoni sababu ya sisi kina mama kwenda Kaloleni kujifungua au kutafuta matibabu. Wamama kama watatu wanne wanajifungulia pale kwa sasa hivi kwa kila siku. Hilo pia tunajivunia. Sambamba na hilo, tuna jengo la tarafa ambaye ni juhudi pia za Selina James Mollel. Na kuna sehemu ambaye ni bado tu kituo kidogo cha polisi hapo hapo kwenye jengo la tarafa ambaye ni bado tunasubiri tu kupewa askari. Hatutaona sababu ya kwenda Sekei au kwenda Central. Kwa kweli ni juhudi zote za Selina James Mollel. Selina James Mollel anakataa kuchukua fomu kwa sababu ya matukano ya watu. Hiyo ni siasa. Na sisi kama wamama, na sisi kama jumuiya ya wazazi, sisi kina mama wa jumuiya ya wazazi kata ya Moivo tuko tayari. Tumeshajichanga, tumeuza mboga mboga, nyanya, vitunguu, tunazo cash 50,000 kwa ajili ya kumpelekea Selina aje achukue fomu. Tumeshajichanga, tuko imara, tutapambana usiku na mchana kuhakikisha kilichobakia, kiporo Selina alichobakiza ni barabara, na tutahakikisha kwamba Selina ataingia madarakani amalize kiporo chake ambacho aliwaahidi watu 2025 kwamba atafanya.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi ni jumuiya wazazi kata Moivo, kwa niaba ya wazee wote wa Moivo tumekuja hapa kujitayarisha kumpelekea Selina hela kwenda kuchukua fomu, hata kama alikuwa hana nia kuchukua fomu, lakini sisi tunakwenda kwake kumuomba aje akachukue fomu kwa sababu tunamkubali. Alitutendea mema mengi tu, shule zimejengwa, zahanati imejengwa, barabara ilikuwa kama korongo, lami iliyopomwagwa, alikuja kurekebisha lami ikawa nzuri. Kwa hiyo kipande kidogo kilichobaki, naona kwamba ana uwezo wa kufanya hayo yote. Kwa hiyo sisi ni wazee wa Moivo, kata ya Moivo, tunamkubali Selina achukue tano tena, miaka 5 tena, Kwa ridhaa yetu Moivo. Kwa hiyo tuko pamoja na yeye bega kwa bega, kitanda kwa kitanda, nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tuko tayari kumpa kura zetu zote kwa Moivo kata. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hawa ni viongozi wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Moivo wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata pamoja na katibu kata wa jumuiya ya wazazi, wanabisha hodi nyumbani kwa Mheshimiwa Selina James Mollel, diwani aliyemaliza muda wake. Lengo lao ni kumuomba achukue fomu ya kuwania nafasi hii ya udiwani kwenye kata hii kwa yale mengi ambayo ameyafanya kimaendeleo katika kata hii, wakiwa wameshika pesa mkononi ya kumchukulia fomu pamoja na masale kama ishara ya mila ya kutoa ombi kwa Selina James Mollel akubali kuchukua fomu na kuwania kiti cha udiwani kata hii ya Moivo. Hawa hapa wakiongea zaidi.
Sisi ni wamama wa kata ya Moivo, ni jumuiya ya wazazi. Na mbali na hapo, ukiangalia hapa, hebu soma hapa imeandikwaje? Aha. Sasa kulingana na upelelezi wetu mkubwa tuliyeufanya katika kata yetu ya Moivo, kiukweli sisi jumuiya ya wazazi tulikuwa tunakufuatilia sana. Mpaka leo tumefika ofisini hujachukua fomu mpaka siku ya leo ya tarehe 29. Kitendo hicho kimetuumiza sana jumuiya ya wazazi. Kama unavyotujua sisi wazazi, lazima uangalie ndani kwako kukoje. Hatuko tayari jumuiya ya wazazi kuja kumpa mtu amalizie kiporo chako kimoja cha barabara. Ahadi ulizotoa nadhani kama sio 90% ni 85 umetimiza. Inakuwaje tuje tumpe mtu mwingine aje amalizie kiporo chako? Hatuko tayari. Mheshimiwa diwani mstaafu, sisi bado tunatambua kwamba jumuiya ya wazazi tunatambua kwamba mheshimiwa atakaye endelea mbeleni ni Selina James Mollel. Umalize kiporo chako cha barabara na mengineyo ambayo yatajitokeza. Tunakuomba sana. Nadhani jumuiya ya wazazi imeona ni vema. Sio ajabu mheshimiwa hana hela ya kwenda kuchukua fomu. Tumejipanga tukajichanga hoho, karoti, hatimaye tunazo 50,000 ya fomu. Na sisi kama Wamasai, kama unavyotujua, hii kitu ikishaingia mikononi mwako ukikiuka, Mheshimiwa diwani, nyeine moti tang'am, tunakuomba kachukue fomu. CCM oye! Uchungu wa mwana ukiona kobe juu ya mti, hatuko tayari kuja kumpandisha mtu yoyote juu ya mti. Hatuvai kofia ya polisi, hatuuzi. Selina James Mollel, ukachukue fomu.
Jumuiya ya wazazi oye! Jumuiya ya wazazi oye! Sisi jumuiya ya wazazi kata ya Moivo tulikuja kwa diwani Selina ambaye amestaafu juzi, lakini sisi tunampenda yeye kwa sababu ametupeleka mbali sana, ametuonyesha dira nzuri na tunataka dira hiyo iendelee. Dira yenyewe ilianza shule ya Moivo, kata ya Moivo, viongozi wote walipita, hakuna kitu iliyoambuliwa. Wale walikuwa wanababaisha, wakipata maeneo wanaweka vituo vyao vya biashara. Sasa sisi kwa uamuzi wetu wazazi, jumuiya ya wazazi, tunamuomba Selina aendelee, tuko pamoja naye sambamba kwa sambamba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kumleta awe diwani wetu wa Moivo.
Hatuachi chochote. Selina, tunakushauri, mimi kama baba yako naomba ukachukue leo fomu leo leo, kwa sababu katiba ndiyo ilikuwa haturuhusu kuleta, tungeleta, lakini tuliona tutakuharibia tukikuletea hapa nyumbani. Kwa hiyo Selina, diwani yetu wa Moivo, bado tunakupenda, tunakuhitaji, ututimizie mahitaji mengine iliyobaki, kwa sababu umejenga zahanati, nyumba mama na mtoto, shule ya Moivo, barabara zingine ambayo ilikuwa haipo kwenye mpango umeziweka kwenye mpango ya TARURA. Kwa hiyo tunaomba uendelee kumalizia hizi viporo vilivyoko, kwa sababu kuna wengine wanakuja kwa ajili ya maslahi yao. Kwa hiyo kwa sababu wewe tunakufahamu ni jemadari, jemadari mkuu, karibu tuchukulie fomu leo, tutapambana na wewe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa sana baba yangu Mzee Ernest Tenges, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Moivo, Mheshimiwa Agnes Lembris, katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Moivo, wajumbe wote mlioungana kwenye msafara huu leo kwa ajili ya kusema hichi ambacho mmeona kinafaa kwenu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijui niseme nini. Ukweli ni kwamba sijui niseme nini, kwa sababu nilikaa nikajitathmini, nikawaza na kuwazua, nikashauriana na washauri wangu wengine, na nilikuwa nimefikia maamuzi ya kusema kwamba nikae pembeni kidogo kupisha mchakato wa uchaguzi, kwa maana ya kustaafu kwa heshima, kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Nimepita pita kidogo kwenye changamoto ambazo ni ngumu ngumu kidogo, lakini tumefanikiwa kufanya kazi ambazo tumefanya kwenye kata yetu ambazo mmeziona nyie. Lakini pamoja na hizo kazi tulizofanya, kuna wachache walikuwa wanazibeza kidogo, ikawa imenivunja moyo, lakini nikawa pia najipa moyo kwamba kiongozi sio mimi peke yangu. Nikawa na imani kwamba kuna wengine, na nina imani hata hivyo mpaka sasa hivi kwamba kuna wengine watajitokeza kwa ajili ya kuwania hii nafasi ya udiwani, na basi ikiwapendeza nyinyi kama wajumbe mtawapa ridhaa. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani kimewagusa nyinyi viongozi wangu wa kata, na sijajua ni nani aliyewaambia kwamba mimi sichukui fomu, kwa sababu kimsingi siku za kuchukua fomu zilikuwa kuanzia jana na tuna mpaka tarehe 2. Bado tunazo siku za kuchukua fomu, lakini ukweli ni kwamba inawezekana mmesikia labda au mmedodosa mkajua ni kweli nilikuwa nimeamua kwamba nitakaa pembeni, siwezi tena kuchukua fomu. Ndugu mtangazaji, hiki nilichopewa mkononi hata sijui nasemaje sasa, ila niombe ombi moja kama mtanikubalia. Kwa kuwa nilikuwa nimeshafanya maamuzi ya kutokuchukua fomu na nyinyi leo mmekuja kuniomba nirudie tena kuchukua fomu ya kuendelea kuwa diwani wenu, naomba mnipe muda tena, nipeni muda nitafakari, kwa sababu bado tuna siku 2 mbele, siku 3 mbele. Basi naomba niwaahidi kwamba sitawaangusha. Kwa heshima hii mlionipa, namheshimu sana baba yangu Mzee Tenges, namheshimu sana mama yangu Agnes, lakini nawaheshimu sana nyinyi wajumbe. Nawashukuru sana kwa kuona kwamba nafaa na kuendelea kuwa na imani na mimi. Heshima hii mlionipa ni kubwa sana.
Sikutegemea, nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, sina mbele wala nyuma kabisa. Nimekaa na wageni wangu tunakunywa chai. Sikutegemea kabisa. Lakini kwa heshima hii mlionipa na kwa imani hii mlioionyesha, naomba niwaahidi kwamba sitawaangusha. Naomba niseme kwamba sitachukua leo fomu. Naombeni mnipe muda nitafakari na kutengua maamuzi kama nilivyokuwa nimeyaweka mwanzo, halafu tutapata majibu kabla ya tarehe 2, siku ya mwisho ya kuchukua fomu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unikubalie ombi langu kwamba leo nisichukue, naomba mnipe muda wa kuendelea kutafakari. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala!
Hiyo wacha hela hiyo ilishika mkononi, hailalishwi. Mguu yake mguu wetu, hiyo hailalishwi. Ile sale inaitwa sale Kiarusha, kima hata Wachaga anaita sale, hailali sale.
Nawashukuru sana.
Ndio
Naomba niwaambie, niwaombe, kwa kuwa hailali, naombeni mnipe muda nitafakari kidogo. Naomba mnipe muda nitafakari kidogo.
sasa mimi sio nabishana na wewe, ngoja tu nikuambie kitendo hicho kile sale hata kama Arusha wanasema hata kama umeua ukipelekewa sale ile siku ile ile inaisha hiyo kitu.
Nawaomba.
Kwa hiyo nikwambie tu kwamba maamuzi mpaka saa 8 utupe jibu, kwa sababu sala hailali ndani.
Sawa, nimepokea. Mpaka saa 8 nitawapa jibu. Niwashukuru sana kwa kunikubalia. Sina maneno mazuri ya kusema, lakini nawashukuru kwa kuendelea kuwa na imani na mimi. Nawashukuru sana.
Amen.